Love, love, love me again, love me again. Nipende tena mpenzi, moyo wangu walia usiku na mchana, usiniache gizani. Bado
Kwa sasa John na Sandra wameamua na wamepanga kabisa kwamba wanahitaji kuweza kupata mtoto mwingine. Kitu pekee ambacho kwa sasa wanakiwaza ni kuweza kuona namna gani haswa wataweza kumpata mtoto mwingine kabisa. Sasa hiki ndicho kitu pekee ambacho kwa sasa na mambo yanazidi kuwa moto kweli kweli, na hili jambo linakwenda kutimia. Sasa kuna vitu pekee ambavyo vipo na kwa sasa hivi unaweza kuona ni kwamba tamthilia imepoa, lakini inazidi kuendelea na kupamba moto. Kitu cha kipekee ni kwamba kwa sasa katika hatua inayofuata pana nafasi kuweza kuona yule mama, yule dada yake au tuseme na mama yake na Suzi atashangaa sana ile eneo kwa nini linatoa harufu vile. Atakapoenda kufukua basi ndipo atakapokuta ni balaa zito kinoma noma, kukuta mzoga wa mamake na Suzi. Na tunapoelekea ni kwamba mambo yanazidi kuwa moto kweli kweli, kwa sababu kijapo kuangalia ni kwamba hapatikani, yani simu zake hazipatikani na nini. Kwa hivyo lazima wasiwasi mkubwa uweze kuwepo, ndio maana ndugu zake wakawa wamekuja pale kuweza kujua ni nini hasa kinachoendelea. Na tumeweza kuona kwa upande mzima wa Suzi akijutia sana kwa sasa, akiwaza kwamba shida zake atamwambia naye, na kuna wakati sasa anajisahau, anakuwa anagawa kodi kwamba kilichomkuta ndicho ambacho kinachokwenda kumkuta, hii ikimaanisha kwamba kuna jambo ambalo liliwahi kutokea au haliko sawa kabisa. Sasa hii ni balaa zito kinomanoma kwa mazingira haya, kwa sababu ukiangalia hapo basi lazima utagundua kwamba hapo kuna kazi ambayo ni nzito sana, ambayo kiufupi itakuja kuwa shida na changamoto kubwa kinomanoma. Kwa hivyo kwa asilimia kubwa hapo mambo ni mazito kwa kifupi, kulingana na mazingira hayo. Sasa moto ni moto ule ule unazidi kusonga mbele. Hakikisha tunabonyeza neno subscribe. Hii ni Bongo Movie Network na hapa tuzungumzia uchambuzi kwa kina. Sasa kama ulivyoona mwanzoni kabisa kwa sasa, ambapo pia tumeweza kuona kwa upande mzima wa Zumba alivyotaka kumletea balaa kwa upande mzima wa Naomi, japokuwa ameweza kuisovu kwa upande mzima wa Mzee Tano, japokuwa ameisovu ndio, lakini hajafuta chochote kile, yani bado ni kama hajasovu kwa asilimia zote. Kwa hivyo kwa mazingira hayo basi kunaashiria wazi kwamba kuna kitu kikubwa sana ambacho kipo ambacho kinaweza kikaa kina wasiwasi mkubwa sana ambao upo, na kujaribu kuangalia kwa mazingira hayo basi ni balaa zito kinoma noma. Basi hakikisha unabonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo, kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi kama nilivyokujuza ni kusiungana na mimi kubonyeza neno subscribe, kisha tuweze kuendelea moja kwa moja kuangazia uchambuzi kwa kina kama tunavyoendelea kwa sasa. Sasa hapo moja kwa moja kama tulivyoona Winnie na Sandra kwa sasa hivi kuna namna ambavyo wanavyoishi na wanajaribu kuwaza na nini, japo kuna hali ambayo sio kabisa, ambayo kwa upande mzima wa Winnie anajaribu kupata wasiwasi mkubwa na anahitaji walau King ndo aweze kumwambia. Sasa King anafanya haya yote sio kwa sababu anampenda, bali tu anataka kumridhisha Winnie, anataka kumridhisha Winnie, ndio maana yupo tu, yani the way hata anavyojibu anavyofanya inaonyesha wazi kwamba dhahiri anafanya hivyo kwa lengo zima la kuweza kuhakikisha kwamba anamridhisha Winnie, kitu pekee ambacho anachokifanya. Ila kwa upande wake binafsi kuna vitu vingi sana ambavyo anaviwaza na inaonyesha wazi kwamba yupo busy na harakati zake na kazi. Kwa hivyo kwa mazingira hayo basi inakuwa ni balaa zito kinoma noma. Sasa mambo ni moto, mambo ni moto kweli kweli, kama unavyojua kwa sasa. Tumeweza kuona pia kwa upande mzima wa Sandra pamoja na huyu ambaye ni Suzi waitaka kugombana pale. Ukiona hivi manake ni kwamba kwa sasa, yani ukiona watu wamefikia katika hatua hiyo, manake ni kwamba kuna kibarua kizito sana ambacho kinaendelea, ambacho kiufupi kukisovu itakuwa ni noma. Yani hapo itakuwa ni balaa zito kuweza kukisovu. Kwa hivyo hapo sijui itakuwaje kweli kweli, lakini maisha ya hapo sasa yanakwenda kuwa mabaya na machungu, kwa sababu kama wakianza kugombana hivyo, maanake wataanza kununiana. Ukiangalia hapo kwa asilimia kubwa Suzi ndio mtu ambaye hahitajiki hapo, yani kama anang'ang'ania. Kwa hivyo akileta fujo pia yeye afu anamtunza tu hapo, Inawezekana ni jambo ambalo kifupi linakuwa linaleta mawazo sana na linafikirisha. Kwa hivyo hii inaweza kupelekea kuwepo na shida fulani hivi na fulani ambao kiufupi inaweza ikawa ni changamoto kubwa sana. Sasa endelea kuenjoy na kufurahia kile kinachojiri. Cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unakubali na kuipenda tamthilia hii, alafu tuweze kuendelea moja kwa moja kama kawaida, ambapo kwa sasa mambo ni moto na ni mazito kinoma noma. Sasa John kazi yake ni kuweza kumuelewesha. Sasa kuna mistake kubwa sana ambayo ilifanyika katika hizi sini. Tuweza kuonesha ni kwamba Sandra na Suzy wamegombana pale, lakini baadaye Sandra akakimbia chumbani. Lakini anakimbia chumbani tunaona akavaa nguo nyingine kabisa. Ni kitu ambacho kwa upande wa madirector hawakuwa wamekiona kwamba kinaweza kikaa ni changamoto kubwa sana, lakini ndio hivyo tena, ni makosa ya makosa madogo madogo ambayo unakuta sometime kwa jinsi ambavyo hawa wameigiza hadi sasa tamthilia hii inafika hadi hatua ya 138 huko, ukijaribu kuangalia hao ni makosa ambayo yanatokea tu from nowhere na inakuwa ni changamoto ambazo ni ndogo. Sasa tuje sasa kwa upande mzima wa Sandra. Sandra kapelekwa katika eneo ambalo hapo zamani wanadai kwa upande wao, wanasema hapo ndipo ambapo waliweza kupata ule ujauzito wa kwanza. Kwa hivyo hapo anamaanisha kwamba wanakwenda kufanya mambo ya wakubwa juu ya miaka 18 ili kusudi waweze kuhakikisha wanapata mtoto. Sasa je, hawafanyaji kule ndani? Maswali haya hayatuhusu. Kwa hivyo moja kwa moja wamekwenda na wanahitaji kuweza kuhakikisha wanafanikisha jambo hilo. Kwa hivyo tuzidi kuwaombea kwa wale wanaotazama tamthilia, waombee kwa sababu wanakwenda kwenye kibarua kizito. Kama unavyojua ni kazi nzito sana kuweza kuhakikisha unapata mtoto. Kwa hivyo ni balaa zito kina manoma. Basi endelea kuenjoy na kufurahia kile kinachojiri, lakini hakikisha unabonyeza neno sasa, na katika hatua inayokuja basi una nafasi ukaweza kutazama hasa juu ya kile ambacho kinachoendelea hasa kwa upande mzima wa huyo ambaye ni kibarua kizito kwa upande mzima wa mama yake na Suzy ambaye kwa sasa tunajua lilojiri. Basi hakikisha unabonyeza neno sasa. Kwa leo sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network. Asante kwa na mimi, tukutane muda na saa mwingine. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. And the footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Swali ambalo King ameweza kuulizwa na Winnie ni swali ambalo kiufupi majibu yake yanaweza kuwa ni magumu sana, kwa sababu hilo linafahamika kabisa na huyu Winnie anajua kabisa kwamba King anampenda. Sasa lengo la kumuuliza hivi ni swali ambalo limekaa kimtego sana, kwa sababu anahitaji aweze kujua kwamba je, kweli anampenda Sandra? Na hili ni swali ambalo ukiulizwa na umetoka kuongea naye, basi unaweza ukawa umewekwa kwenye mtego. Kama ukithibitisha kwamba kweli unampenda, basi kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Ni huyu ambaye ni Winnie, basi anaweza akakasirika na kuweza kuondoka. Na ikumbuke kuwa tayari kwa upande mzima wa King ameshakwisha kumthibitishia na kukiri kwamba kwa sasa kamua aweze kuwa na yeye. Yani maana yake ni kwamba kakubaliana na nini na kile hasa ambacho kwa sasa anakiona ni sahihi. Kwa hivyo moja kwa moja kwa asilimia kubwa ni kwamba hapo ni kibarua kizito sana. Sasa mambo ni mazito na ni moto kweli kweli. Kitu cha msingi ni kwamba nikualike moja kwa moja, hakikisha kama ni mara kwa kwanza kufika hapa, basi nikusihi hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unakubali tamthilia hii, basi nikualike moja kwa moja, hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha nichukue nafasi hii niweze kualika tuweze kuangazia uchambuzi. Hii ni Bongo Movie Network. Kama mara ya kwanza kufika hapa, bonyeza neno subscribe kisha tuweze kuanza uchambuzi kwa kina. Hapo hapa unazungumza uchambuzi. Sasa tukianza mwanzo kabisa, alafu kisha nitakwambia ni nini hasa ambacho kinachokwenda kujiri katika matukio yajayo, lakini pia tukijaribu kufikiria na kutazama. Kwanza kabisa kama unavyojua, katika hatua iliyopita tuliweza kupewa taarifa kwamba msiba tayari umeshakwisha kutokea. Ni manake huyo ambaye ni mamake na John ambaye ni Semeni amefariki, na kwa asilimia kubwa tunaonyesha kwamba tayari ameshazikwa. Sasa ni siku nyingi kweli kwamba inaonyesha hatukuona mazishi, hatukuona nini, kuaga mwili, ni vitu ambavyo tunajua kabisa ni kwenye kuigiza. Mhusika kamili yupo hai kabisa na dunda na anakuaga location, anakuwa anaangalia wengine wanavyoigiza. Kwa hivyo hilo linafahamika. Lakini kwa hivyo wameamua kwenda makaburini ni kusudi kuweza kuleta uhalisia wenyewe wa kile ambacho walichokuwa kikizungumza kwamba kimetokea kweli, yani ni kweli kwamba kimetokea. Kwa hivyo moja kwa moja kwa asilimia kubwa kwa namna hiyo, hapo ndipo kazi ilipo kinomanoma. Kwa hivyo habari ndo hizo. Sasa wakati haya yanajiri ni kwamba mambo yanazidi kunoga na hali inazidi kuwa tete, ambapo unapata nafasi ya kuweza kuona hasa maisha ni mapya sana. Sasa haya maisha je, yatakuwa mabaya kwa upande mzima wa Suzy au kwa nani? Kwa sababu Suzy hadi hivi sasa ameshampoteza mama yake na imekuwa ni siri yake ambayo hataki mtu yote aweze kuizungumza au kuongea, kitu ambacho kiukweli yeye kwa upande wake anaona ni sahihi, lakini itakiwa aweze kupewa taarifa. Sasa pindi ambapo taarifa zitakapovuja, hapo ndipo maswali yatakapoibuka kwamba alikuwa wapi siku zote hizo kuweza kuwapatia taarifa kuhusiana na kile ambacho kinachomsibu kwa sasa. Kwa hivyo kwa asilimia kubwa ni kazi kubwa kinoma noma. Sasa mambo ni moto kweli kweli, wamelia wamelia, lakini baadaye tumeweza kuona katika mazungumzo ya upande mzima wa huyu ambaye ni Mzee Tano pamoja na mtoto wake John ambaye ni mtoto wa kambo, akimueleza kwamba kwa sasa yupo tayari kuweza kumruhusu aweze kumuoa. Lakini kuna kitu kipi ambacho kimeweza kuibuka kwamba Sandra ana matatizo ambayo hiza yanaweza kupelekea akafariki. Sasa hii imekuwa ni siri yake ya muda mrefu ambayo anaijua yeye pamoja na daktari, kitu ambacho hataki kabisa kuweza kuambia. Sasa sababu kubwa ambazo kwa upande wake yeye anaziona ni sahihi kutokuambia ni nini hasa ambacho kinachomsumbua kwa sasa ni kwamba anaamini kama endapo akiwaambia, akiwapatia hizo taarifa kwamba yeye anaumwa ugonjwa ambao unaweza kusababisha aweze kufariki, basi kwa upande wake binafsi anaona ni kwamba tukio hilo la kuweza kuwapa taarifa linaweza kusababisha au kuweza kupelekea kwamba aidha kwa namna moja au nyingine hali au matumaini yaweze kukatika kabisa ya John. Lakini kama unavyojua mficha maradhi mauti humuumbua, hilo ndio ambalo huwa sana sana lipo, kwa sababu kama ukiwaambia kwamba imagine wewe unaumwa kitu fulani, unajua kitu cha msingi ni kwamba hakikisha kama una tatizo lolote kuwa na marafiki ambao unaweza ukawaelezea changamoto yako, ambapo uweze ukajua kunaweza kukawa na dawa ugonjwa ambao unaumwa, kunaweza kuwa na mtu ambaye aidha aliwahi kuugua huo ugonjwa alafu kisha ukajikuta unapata matibabu au dawa za asili ambazo zinaweza zikakusaidia fasta fasta na kuweza ukawa sawa kabisa. Kwa hivyo kwa asilimia kubwa kwa namna hii inaonyesha wazi kwamba hapa Sandra inabidi aweze kuambia ukweli juu ya kile ambacho kinachoendelea, ili kusudi pindi watakapojua ukweli basi iweze kuwa rahisi kwa upande wao binafsi kuweza kuona ni namna gani hasa wataweza kumsaidia kuepukana na hili swala ambalo kiufupi linakuwa ni changamoto kwa upande wake. Kwa hivyo binafsi inabidi aweze kuzungumza. Sasa kwa sasa maandalizi ya ndoa yanabidi yaweze kuanza kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Sandra na King, kwa sababu kama unavyojua ndo tayari wameshakwisha kuruhusiwa waweze kufunga ndoa. Yani hapo mambo yanavyokwenda basi inakuwa ni moto kweli kweli. Lakini bado kwa upande mzima wa Sandra, yeye bado ana maumivu mazito sana, kwa sababu anahisi kwamba ugonjwa anaoumwa basi unaweza kumsababishia au kumletea madhara kutokana na kuwa na hali ambayo aidha yeye anaona kwa upande wake namna mambo yanavyokwenda. Kwa hivyo kwa asilimia kubwa ukijaribu kutafakari na kuweza kuona hiki kitu Basi utagundua hapo kibarua ni kizito kinomanoma. Mambo ni moto, mambo ni mazito kinomanoma. Kwa hivyo kwa sasa jambo lililopo hapo kati ni kwa upande mzima wa Sandra ambapo ana changamoto hiyo. Kwa upande mzima wa Suzy ameweza kukutana na Naomi, akaweza kuja. Suzy alikuwa jaribu kutaka kurusha kibao moja kwa moja, akadhibitiwa na kuambiwa kwamba anabidi aweze kuwa makini sana, kwa sababu kinachofuata hapo atajua hajui, kwa sababu kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Naomi hataki masiala kwa sasa, yani hataki ile mazoea, kwa sababu kwa sasa hivi kile kitu ambacho kilikuwa kinampa kikwazo kwamba aidha kwa namna moja au nyingine kwamba Mzee Tano angeweza hata kurudiana na mke wake yule ambaye alikuwa Semeni, kwa sasa hivi hamna hicho kikwazo. Kwa hivyo anaona ni kama kwa asilimia kubwa hakuna wasiwasi yoyote. Kwa hivyo inabidi kuweza tu kuwa makini na hawa watu ambao ni wadogo wadogo ambao wanataka kuweza kumrudisha nyuma. Kwa hivyo mambo ndio hayo. Sasa katika sehemu ambayo nitakufahamisha kwamba kwa upande mzima wa King atamueleza ukweli kwamba mimi kiukweli Sandra nilikuwa nampenda, japokuwa ndio hivyo tena. Basi kwa leo niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network. Cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe. Niseme sina ziada, tukutane muda na saa mwingine. Asante. Swali ambalo King ameweza kuulizwa na Winnie ni swali ambalo kiufupi majibu yake yanaweza kuwa ni magumu sana, kwa sababu hilo linafahamika kabisa na huyu Winnie anajua kabisa kwamba King anampenda. Sasa lengo la kumuuliza hivi ni swali ambalo limekaa kimtego sana, kwa sababu anahitaji aweze kujua kwamba je, kweli anampenda Sandra? Na hili ni swali ambalo ukiulizwa na umetoka kuongea naye, basi unaweza ukawa umewekwa kwenye mtego. Kama ukithibitisha kwamba kweli unampenda, basi kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Winnie, basi anaweza akakasirika na kuweza kuondoka. Na ikumbuke kuwa tayari kwa upande mzima wa King ameshakwisha kumthibitishia na kukiri kwamba kwa sasa kamua aweze kuwa na yeye. Yani maana yake ni kwamba kakubaliana na nini na kile hasa ambacho kwa sasa anakiona ni sahihi. Kwa hivyo moja kwa moja kwa asilimia kubwa ni kwamba hapo ni kibarua kizito sana. Sasa mambo ni mazito na ni moto kweli kweli. Kitu cha msingi ni kwamba nikualike moja kwa moja, hakikisha kama ni mara kwa kwanza kufika hapa, basi nikusihi hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unakubali tamthilia hii, basi nikualike moja kwa moja, hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha nichukue nafasi hii niweze kualika tuweze kuangazia uchambuzi. Hii ni Bongo Movie Network. Kama ni mara ya kwanza kufika hapa, bonyeza neno subscribe kisha tuweze kuanza uchambuzi kwa kina. Hapo hapa unazungumza uchambuzi. Sasa tukianza mwanzo kabisa, alafu kisha nitakwambia ni nini hasa ambacho kinachokwenda kujiri katika matukio yajayo, lakini pia tukijaribu kufikiria na kutazama. Kwanza kabisa kama unavyojua, katika hatua iliyopita tuliweza kupewa taarifa kwamba msiba tayari umeshakwisha kutokea. Ni manake huyo ambaye ni mamake na John ambaye ni Semeni amefariki, na kwa asilimia kubwa tunaonyesha kwamba tayari ameshazikwa. Sasa ni siku nyingi kweli kwamba inaonyesha hatukuona mazishi, hatukuona nini, kuaga mwili, ni vitu ambavyo tunajua kabisa ni kwenye kuigiza. Mhusika kamili yupo hai kabisa na dunda na anakuaga location, anakuwa anaangalia wengine wanavyoigiza. Kwa hivyo hilo linafahamika. Lakini kwa hivyo wameamua kwenda makaburini ni kusudi kuweza kuleta uhalisia wenyewe wa kile ambacho walichokuwa kikizungumza kwamba kimetokea kweli, yani ni kweli kwamba kimetokea. Kwa hivyo moja kwa moja kwa asilimia kubwa kwa namna hiyo, hapo ndipo kazi ilipo kinoma noma. Kwa hivyo habari ndo hizo. Sasa wakati haya yanajiri ni kwamba mambo yanazidi kunoga na hali inazidi kuwa tete, ambapo unapata nafasi ya kuweza kuona hasa maisha ni mapya sana. Sasa haya maisha je, yatakuwa mabaya kwa upande mzima wa Suzy au kwa nani? Kwa sababu Suzy hadi hivi sasa ameshampoteza mama yake na imekuwa ni siri yake ambayo hataki mtu yote aweze kuizungumza au kuongea, kitu ambacho kiukweli yeye kwa upande wake anaona ni sahihi, lakini itakiwa aweze kupewa taarifa. Sasa pindi ambapo taarifa zitakapovuja, hapo ndipo maswali yatakapoibuka kwamba alikuwa wapi siku zote hizo kuweza kuwapatia taarifa kuhusiana na kile ambacho kinachomsibu kwa sasa. Kwa hivyo kwa asilimia kubwa ni kazi kubwa kinoma noma. Sasa mambo ni moto kweli kweli, wamelia wamelia, lakini baadaye tumeweza kuona katika mazungumzo ya upande mzima wa huyu ambaye ni Mzee Tano pamoja na mtoto wake John ambaye ni mtoto wa kambo, akimueleza kwamba kwa sasa yupo tayari kuweza kumruhusu aweze kumuoa. Lakini kuna kitu kipi ambacho kimeweza kuibuka kwamba Sandra ana matatizo ambayo aidha yanaweza kupelekea Akafariki. Sasa hii imekuwa ni siri yake ya muda mrefu ambayo anaijua yeye pamoja na daktari, kitu ambacho hataki kabisa kuweza kuambia. Sasa sababu kubwa ambazo kwa upande wake yeye anaziona ni sahihi kutokuambia ni nini hasa ambacho kinachomsumbua kwa sasa ni kwamba anaamini kama endapo akiwaambia, akiwapatia hizo taarifa kwamba yeye anaumwa ugonjwa ambao unaweza ukasababisha aweze kufariki, basi kwa upande wake binafsi anaona ni kwamba tukio hilo la kuweza kuwapa taarifa linaweza kusababisha au kuweza kupelekea kwamba aidha kwa namna moja au nyingine hali au matumaini yaweze kukatika kabisa ya John. Lakini kama unavyojua mficha maradhi mauti humuumbua, hilo ndio ambalo huwa sana sana lipo, kwa sababu kama ukiwaambia kwamba imagine wewe